Bado tunaendelea na wiki ya huduma kwa wateja, wiki ambayo nguvu kubwa inawekwa kwenye makampuni mbalimbali, namna ambavyo wanahudumia wateja wao, lakini pia ni muda ambao pia wateja wanakumbushwa kuhusu fahari ambayo kampuni mbalimbali zinaiona kwa wateja hao. Na leo kipekee kabisa tunakukutanisha na miongoni mwa kampuni ambazo ziko chini ya SSB Group of Companies, kwa sababu ni huduma ambazo zinakugusa moja kwa moja na ni muhimu pia ukafahamu. Na tunafahamu kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa, lakini katika hayo mafanikio pia kuna changamoto za hapa na pale, na kila changamoto ina njia yake ya kuitatua. Sasa kampuni hizi zinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinafanyiwa kazi, lakini kila kampuni pia ina historia yake na ina mambo pia mazito na makubwa ya kujivunia, na tutafahamu mengi kuhusu Azam Max, moja kati ya kampuni za teknolojia ambazo zimeleta mapinduzi makubwa katika kufikisha maudhui mbalimbali ambayo yanazalishwa kwa njia ya digital, lakini pia tuna maduka mbalimbali ya AzamTV ambayo yana kazi ya kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zinakufikia popote pale ulipo, lakini pia tuna AzamPesa. Hiyo nasema bana Hilda, AzamPesa ni miongoni mwa kampuni ambazo zinakuwa kwa kasi na ambazo zimeleta mapinduzi makubwa sana katika sekta ya fedha.
Naam, na fedha ya kidigitali ndio kitu ambacho kwa sasa ni kikubwa na kinafanyika kwa kiasi kikubwa.
Yep. Kabisa. Sasa tutafahamu pia kuhusiana na huduma kwa wateja kwa sababu AzamTV ina kitengo maalum cha huduma kwa wateja ambapo wanafanya kazi ya kuwasiliana na wateja na kutatua changamoto zao, lakini pia kuwajulisha kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea.
Ndio.
Tutakutambulisha wageni wetu hii leo, Jacqueline Magese ambaye ni meneja msaidizi wa kitengo cha huduma kwa wateja AzamPesa. Karibu sana Jacqueline.
Asante sana.
Na vile vile tunaye Frank Mayige ambaye ni msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja. Frank, karibu.
Nashukuru sana.
Na pia yupo Sostenes Nkoba ambaye ni afisa huduma kwa wateja wa Azam Max.
No.
Hapo najua kutakuwa na maswali mengi.
Karibu sana, na hasa kwa sababu ya mabadiliko makubwa ambayo hivi karibuni yamefanyika kuweka maboresho na namna pia ya kufikia kwa ukamilifu maudhui ambayo yanatengenezwa na AzamTV.
Asante sana. Karibu sana. Yes. Kabisa. Na Hilda, bila shaka umesikia kuhusu migodi. Migodi ambayo inaendelea kuvumbuliwa ama kufunguliwa kila uchao. Sasa hii migodi bana imekuwa ni lugha tu ya kijanja, lugha ya vijana mtaani, lakini pia haya ni maduka ambayo yanatoa bidhaa hizi za AzamTV. Unazungumzia kuhusiana na madish, visimbuzi vyetu namaanisha, ambapo pia tutakuwa na Mamiki Sena muda mfupi tu atafika hapa atuambie kuhusiana na ofa mbalimbali ambazo zipo, lakini pia mambo mbalimbali ambayo watazamaji wetu wanahitaji kuyafahamu kuhusu maduka haya.
Naam, na tutaungana naye muda mfupi ujao ili kufahamu mengi zaidi katika hilo, lakini kwanza tuanze katika huduma hizi ambazo zinatolewa kati ya kila mmoja wenu, na tuanze kwa kufahamu pia kile ambacho kinafanyika, tukianzia kwako Jacqueline katika masuala ya AzamPesa. Unasema ukishakuwa na pesa pengine vinakuwa
Sasa hapo sijui umetumia vigezo gani, ladies first au kigezo cha pesa ndio kimetangulia?
vyote.
Kwa hiyo vyote vinambeba.
Naam.
Naam, karibu Jacqueline.
Asante sana. Kwa upande wa AzamPesa, tunaongelea huduma za kifedha, na huduma hizi za kifedha ni zile za kawaida tu ambazo unaweza kufanya miamala mbalimbali, na kupitia AzamPesa unaweza kufanya miamala hiyo kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa sasa unaweza kutuma pesa kwenda mitandao ya simu na benki zote, na huduma ni bure kabisa.
Sasa tuambie kuhusiana na vitu ambavyo vinapatikana mtu akiwa na AzamPesa, ni vitu gani ambavyo anavipata ama ni faida zipi anazipata?
Ndiyo. Kwanza kabisa kama nilivyosema awali, anapatiwa huduma kwa gharama nafuu. Mteja wa AzamPesa anaweza kutoa pesa bure, anaweza kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Kutoa pesa kutakuwa na charges kidogo, lakini kutuma pesa ni bure. Ila pia anaweza kufanya huduma mbalimbali kama kulipia, kununua vocha kwenye simu yake, anaweza kulipia huduma, anaweza kulipia ticket za boti kupitia huduma ya AzamPesa.
Okay.
Ndio.
Naam.
Haya.
Haya, sasa tutakuja kwako. Tutatamani tu explore mambo mengi kwa sababu sasa hivi tunaona transition kubwa, watu wengi wanajiunga na AzamPesa na tumeona pia urahisi wa kufanya miamala, gharama ndogo, kuna masuala ya kubaki na chenchi na vitu kama hivyo, lakini pia tumeona kuna vitu vipi ambavyo vinaongezeka kila siku kwenye AzamPesa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa upande wa Azam Max na yenyewe pia ni hivi karibuni tu imetoka kufanya mapinduzi makubwa ya kiteknolojia na tumeshuhudia mabadiliko mengi ambayo yamefanyika. Lakini kabla ya mabadiliko hayo, hebu tupitishe kwenye historia kidogo. Azam Max imekuwa ni miongoni mwa app ambazo zimeonyesha ubingwa wake katika ulimwengu huu wa digital na kuhakikisha kwamba maudhui ambayo yapo sio tu watu wanaangalia kwenye TV, sio lazima mtu akae sebleni angalia kwenye TV. Akiwa popote pale anaweza akaifuatilia Azam TV kupitia Azam Max. Tupitishe kwenye historia, tumewezaje kufika hapa tulipofika?
Asante sana. Azam TV Max kwa kifupi sana ni program tumishi ambayo mtu anaweza kupata maudhui ya television popote alipo duniani. Mathalani kama vile michezo, habari, filamu kwa kutumia kifaa chake cha mawasiliano kama vile simu, simu janja, laptop, tablet au hata pengine smart TV yake. Anaweza kupata huduma kwa kupitia simu yake au kifaa chake cha mawasiliano. Kwa hiyo ndio kubwa au kwa ufupi sana kuhusu Azam Max. Lakini Azam Max kwa sasa tumeboresha. Azam Max imefanya mapinduzi makubwa kama unavyosema, imeboresha mfumo wake na application nzima ya Azam TV Max. Kwa saizi wateja wanaweza kupata huduma kwa muonekano angavu wa HD na huduma nyingine nyingi zimeongezeka kupitia Azam TV Max.
Sawa sawa kabisa. Sasa imekuwa ni safari ya hatua kwa hatua mpaka tumefikia katika hatua ambapo tumeona mabadiliko makubwa au mapinduzi makubwa yamefanyika.
Kweli.
Lakini kabla tujaendelea, tulimwahidi mtazamaji kwamba tutakuwa hapa na Mami Kisena ambaye ni msimamizi wa maduka ya Azam TV, au tunaweza tukasema msimamizi wa migodi, sio?
Migodi.
Msimamizi wa migodi.
Karibu sana mami.
Safi kabisa.
Asante sana Hilda.
Unajua bwana, kushapewa kazi ya kusimamia migodi ya mautajiri wote unakabidhiwa bwana, wewe utakuwa unaangalia mambo yanapokwenda. Karibu sana.
Asante sana Hilda.
Mambo yanakwendaje kwenye migodi?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Migodi iko salama?
Shwari kabisa. Watu waende wakachimbe tu madini.
Au sio?
Naam.
Safi kabisa. Tutakuja kwako hapo na nilikuwa natamani pia kufahamu kidogo Hilda alichokuwa anazungumza hapo Sostenes kuhusiana na hiyo historia na hatua kwa hatua ambazo zimepiga. Lakini sasa hivi tumefikia katika hatua gani baada ya mabadiliko ambayo yamefanyika hivi karibuni?
Sasa hizi kwenye mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye Azam TV Max, kikubwa hapo awali mteja alikuwa anaweza kuona yeye peke yake Azam TV Max, lakini sasa hizi kuna vitu vimeongezeka. Kwa mfano hivi sasa kwenye Azam TV Max iliyoboreshwa, mteja anaweza akashare na ndugu au watu wake wa karibu kwa kutumia Azam TV Max yake. Kwa maana anaweza akatengeneza profile na akaweza kuadd hata watu wengine ili nao waweze kufaidi. Kwa ni matunda ya hii Azam TV Max mpya. Lakini pia mteja anaweza kuweka kuunganisha ile smart card ya kisimbuzi chake hata kama na visimbuzi viwili zaidi ya moja kwenye hii Azam TV Max yake. Yeah.
Yeah.
Haya, tutakuja hapo kufahamu vizuri zaidi
Kuhusiana na hilo. Na sasa tusikie kutoka kwake Frank, ambaye unasimamia sasa huduma hasa kwa wateja, kitengo hichi cha huduma kwa wateja.
Ndio.
Ni kwa vipi mpaka sasa kile ambacho kinatolewa na ikizingatiwa pia wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja.
Kwanza nashukuru sana. Kauli mbiu yetu kwanza ni Mission Possible. Mission Possible.
Mission possible.
Yeah.
Sio mission impossible.
Hapana. Yaani mission imekuwa possible.
Okay.
Sisi kama huduma kwa wateja tumejipanga vizuri kuelekea wiki hii ya huduma kwa wateja. Tumejipanga kutoa huduma mbalimbali na kuwafikia wateja wetu moja kwa moja. Na tupo katika mitandao yote pia ya kijamii ambayo tunahakikisha mteja anatupata kwa namna moja ama nyingine. Kama unavyofahamu, wateja ni wengi, lakini tunahakikisha kuwahudumia kadri inavyowezekana. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunajivunia kutoa huduma kubwa kwa watu wengi, lakini pia tunaendelea kutoa elimu mbalimbali, na niwashukuru pia nyie mmekuwa ni wadau wetu wakubwa, mmekuwa mkitualika hapa kuja kutoa elimu moja kwa moja kwa wateja. Ni jinsi gani wanalipa, vifurushi gani wanalipia, Changamoto zozote ambazo wanazipata tunazitatua kwa namna gani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Safi kabisa. Na hapa sasa kwenye Mission Possible,
Ndio.
miongoni mwa vitu ambavyo vinatarajiwa ni kwamba huduma ambazo mnazitoa kwanza zinawafurahisha wateja wetu, lakini pia kuhakikisha kwamba wateja wanapokuwa na jambo lolote ambalo wanatamani kujua wanapata huduma hiyo kwa wakati.
Ndio.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa naweza nikasema vikizungumzwa, ukijaribu kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanatumia AzamTV ni kuhusiana na kuweza kuwafikia watu wa huduma kwa wateja kwa wakati.
Ndio.
Na ni kutokana na huduma zetu zimekuwa kubwa, kwa hiyo watu wengi sana wanapiga simu kuuliza. Sasa hiyo pia unajua mafanikio yanapokuja yanakuja na changamoto zake. Hiyo pia ina limit access ya wengine pia kuweza kuwapata kwa wakati. Nini ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba kila mteja anapokuwa na jambo la kutaka kujua kuhusu huduma zetu anawapata kwa wakati?
Kwanza numbers ya huduma kwa wateja tuko ni wengi na tunahudumia kwa wakati. Ukiacha na namba zetu ambazo zinafahamika za simu, pia tuko kwenye mitandao ya kijamii na upande wote, kwenye upande wa mfano wa Instagram pamoja na Facebook, pia kuna watu wa huduma ambao wako upande wa kule. Kwa kama mteja anapiga simu anatukosa, basi atakwenda kwenye peji zetu za Instagram pamoja na Facebook, ataandika kule chochote anachokihitaji, watoa huduma wote wako kule. Lakini pia tuna upande wa emails, wateja pia wanafahamu email yetu, wako kule na wenyewe kuandika chochote ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kunakuwa kuna pressure nyingi kwenye upande labda wa mechi, labda tamthilia na mambo mengine. Kwa hiyo pressure inapokuwa kubwa, mteja akipiga simu hatupati kwa wakati, tunamshauri basi aingie kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ni Instagram, Facebook, aandike chochote, comment pale, sisi tutamfikia moja kwa moja.
Yeah.
Tumejipanga vizuri katika sehemu zote.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Haya, tutafahamu pia kwa sababu unajua Hilda, kunakuwa na pressure kubwa sana hasa kunapokuwa na matukio makubwa kama mechi kubwa, watu wengi inabidi
Ndio. Wakati huo wengine ndio muda ambao wanafanya malipo na vitu kama hivyo.
kabisa kabisa. Sasa na hilo pia tutahitaji kusikia kutoka kwenu, mna lipi la kuongea na wateja, kwa sababu pia leo ni siku ya kuzungumza na wateja wenu, kujua jinsi gani ya kuweza kuhandle pressure kama hizo. Mami
Na migodi
naona yani wewe ukikaa tunawaza migodi huko vipi, nini kinaendelea huko.
kabisa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna migodi mingapi?
Tuna migodi 27, 28. Tukiongeza na duka letu mama tunakuwa na migodi 29. Yeah.
Nchi nzima.
Nchi nzima.
Nchi nzima. Hayo ni maduka ambayo yanamilikiwa na Azam TV.
Yeah. Na Azam TV. Yako ndani ya usimamizi wa Azam TV. Yeah.
Hapa tujagusa wale mawakala.
Na kwa upande
Mbali na mawakala.
Yeah.
Yeah.
Na kwa upande wa huduma sasa ambazo mtu anapata moja kwa moja kutoka katika mgodi.
Kwenye migodi yetu tunatoa huduma, yani tumekwenda kusogeza huduma zile ambazo zinatolewa, kwa mfano huduma kwa wateja tunazisogeza pia katika migodi. Ya, tunatoa huduma kwa wateja moja kwa moja. Unajua mara nyingi wateja wanakuwa wanafurahi wanapopata huduma ya face to face. Ya. Kwa hiyo mteja mwenye changamoto yoyote yule huwa anapenda kwenda moja kwa moja dukani apate huduma direct, apate na majibu yake au na solution ya kilichompeleka. Lakini mbali na kutoa huduma ya moja kwa moja kwa mteja, tunauza visumbuzi vya dishi, lakini tunauza visimbuzi vya antena ambavyo kwa sasa hivi tuko kwenye bei ya shilingi 39,000. Lakini pia niwakumbushe wateja wetu wapendwa, tuna kitu kinaitwa Camcard, wasisahau. Tuna Camcard ambazo tunaziuza katika maduka yetu na wanaweza kupata mafundi kwa ajili ya kwenda kuwafanyia installation ya kile kifaa. Lakini pia tunafanya huduma za Azam Max, tunasajili Azam Max moja kwa moja kwa mteja pasina kumuuliza labda kufanyaje au kumwelekeza kwa njia ya simu. Akifika pale anakuwa anaipata huduma yetu moja kwa moja. Lakini pia tunafanya huduma za AzamPesa. Kwa hiyo katika migodi yetu tunaenda kukava huduma zote zile ambazo zinatolewa labda kwa njia ya simu au kwa njia ya nini, mteja anaweza akapata directly katika maduka yetu. Yeah.
Hasa unajua sasa hivi kwenye ulimwengu pia wa digital kuna maduka shops ambazo unakwenda physically, lakini pia kuna smart shops ambazo sasa hizo zinakuwa digital. Vipi kwa upande huo? Tunajua kuna maduka ambayo tunakuja moja kwa moja, lakini Vipi kuhusu huduma hizo kupatikana kidijitali?
Yeah. Kupatikana kidigitali kwa maana mteja anaweza akapress order akapata huduma pasina yeye mwenyewe kwenda.
Yes. Absolutely.
Tunafanya katika maduka yetu, kuna baadhi ya maduka yetu tunatoa namba zao za huduma kwa wateja. Zile namba zao wanaweza kukupa linki ambayo unaweza kufanya mawasiliano na ukapress, labda unataka kingamuzi cha antena cha dishi, ukapata moja kwa moja na ukaletewa ukafanyiwa delivery katika maduka ya baadhi ambayo ya maduka wameamua kuendelea zaidi.
Okay.
Lakini tunatamani pia mteja angeweza pia katika maduka yetu yote aweze kupata huduma kama hiyo. Kwa hiyo tunakuwa taratibu taratibu, sawa, tuko katika katika upande huu wa kwenda manual physical, lakini baadaye pia tunaweza tukafikia katika hatua hizo. Lakini pia delivery zipo kwa baadhi ya maduka.
Kabisa. Na hiyo kwa sababu Hilda, siku zinavyozidi kwenda kwenye marketing, customer behaviors zinabadilika.
Ndio.
Yeah.
Sasa hivi kuna wateja ambao kwa mfano kama mimi mwenyewe, yani napenda tu niletewe, nione, niletewe pale, nilipe, mambo yaende vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa upande huo, na kama ulivyogusia kwamba mnakuwa taratibu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tutafikia hatua sasa huduma unazipata moja kwa moja ukiwa nyumbani.
Moja kwa moja kabisa.
Turudi kwenye Azam Max. Nafikiri hapa tulikuwa tuna mengi ya kutaka kujua.
Naam. Hasa kupitia vifaa ambavyo mfano mtu anaweza akapata, lakini alituambia pia kuhusiana na mabadiliko.
Yes.
Sasa mtu akishafanya mabadiliko ya kuupdate ile application ambayo alikuwa anaitumia, ni vitu gani vya ziada ambavyo vinakuwa vimeongezeka ulitugusia, na ni kwa vipi anaweza sasa akapata maudhui kwa ukamilifu?
Yeah.
Vizuri kabisa. Kwa mteja wa Azam Max, ni mteja wa zamani lakini hata mteja mpya wa sasa. Kwanza cha kufanya, anaweza ingia kwenye Play Store au App Store kulingana na kifaa anachotumia, kama ni Android au iOS. Akenda download Azam TV Max, akisha download na saizi imerahisishwa sana, nataka kujisajili ni rahisi tu. Unaweza kutumia email au namba yako ya simu kujisajili. Kwa hata kama mtu kwa mfano yuko nje ya nchi anaweza kutumia email yake akajisajili, au hata kama yuko hapa ndani akatumia email yake, kama anataka kutumia namba yake ya simu akajisajili, atapokea OTP, one time password, password ya muda ambayo ataingiza, na ataweka taarifa zake, atakuwa ameweza kujisajili. Kwa mteja wa zamani maana yake ataweza tu kuweka namba yake ya simu ile aliyosajilia awali au na password yake, au email yake alisajilia kwenye Azam TV Max na password yake ili aweze kuendelea na huduma. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, maboresho yaliyofanyika hivi sasa, kwa mfano mteja ana ndugu jamaa na marafiki zake, nigusie hapo, ambao angependa pia kushare nao Azam TV Max waweze kutumia pia kutumia akaunti yake kwenye akaunti moja.
Kwenye account moja.
Kwa hiyo kifanya anaweza kaongeza wasifu. Kwa maana kama wewe Hilda una mdogo wako na yeye ana labda yuko chuo, inawezekana hata kisimbuzi hana au anashinda kulipia, lakini kwa wewe kwa sababu umelipia kifurushi kwenye Azam TV Max yako au umeunganisha smart card yako ya nyumbani ya kisimbuzi kwenye Azam TV Max yako, unachokifanya ni kwenye kuongeza wasifu. Uki add profile unaweka pale majina yake, una save. Yeye akiingia kwenye Azam Max yako, kwenye akaunti yako Azam Max, anaenda moja kwa moja kwenye profile yako. Kwa hiyo pia anaweza kuangalia vile vipindi anavyopenda, lakini kubwa zaidi hapa, Jonathan inawezekana ni mpenzi wa mpira au na vipindi vyako unavyopenda. Huyu mtu mwingine yeye ni mpenzi labda wa Kombolela na vitu vingine na tamthilia zake, si ndio, na filamu. Anaweza akaingia kwenye vipindi vyake pasi na kubugudhi wewe kwenye vipindi vyako vitu ambavyo unavyopenda. Kwa maana yeye kwa mfano alikuwa anaangalia Kombolela na akaishia episode fulani. Next time akija kwa kutumia, akiingia kwa kutumia wasifu wake ule ule, anaendelea pale pale alipoishia. Kwa hiyo ni maboresho makubwa na ya kwanza I think kufanyika. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa zaidi kilichofanyika. Lakini pia kwa mfano mteja ana kisimbuzi zaidi ya kimoja, anaweza pia akaweka smart card zaidi ya moja kwenye Azam TV Max yake kwa sasa na akapata huduma. Yeah.
Haya, safi kabisa. Sasa leo bwana, tutakuwa na live phone in.
Ndio.
Sasa inabidi tu mjiandae kwa sababu tunazungumza kuhusiana na wiki ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo mjiandae pia kuzungumza na wateja wenu live na wateja wetu, wateja wenu, tuseme wetu tu, kwani kuna shida kusema wetu? Lakini kuna muda na mimi mwenyewe yani kwenye wenu na wetu kidogo inanichanganya, maanake wote familia moja.
Ndio.
Sasa namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770. Nikukumbushe ambao sehemu ambazo utaelekeza maswali yako ni kwenye migodi, Ataelekeza swali kwenye migodi kwa maana ya maduka ya AzamTV kama una jambo lolote kuhusu hayo, lakini pia huduma kwa wateja wenyewe wako hapa, lakini pia kuhusu AzamPesa pamoja na Azam Max. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine hazipo hapa.
Na
Kwa hiyo hawa ndio watajibu maswali ambayo yanahusu maeneo yao
katika hilo pia, ambayo inakupigia simu unaweza pia ukatuma ujumbe kupitia namba hiyo hiyo 0763809770. Tutarejea na tutaanza kupokea pia simu yako ama ujumbe mara baada ya mapumziko mafupi. Ni wiki ya huduma kwa wateja na kubwa leo tuko na maafisa kutoka Azam, AzamPesa, Azam TV Max, huduma kwa wateja pamoja na migodi. Na katika hilo unaweza kutupigia simu ama kutuma ujumbe kupitia namba yetu 0763809770. Tuambie kile ambacho ungependa kufahamu kutoka katika maeneo haya. Nikukumbushe tuliokuwa nao hapa studio, tunaye Jacqueline Magesi ambaye ni meneja msaidizi kitengo cha huduma kwa wateja kutoka AzamPesa. Tunaye pia Mami Kisena ambaye ni msimamizi wa maduka ama migodi ya AzamTV. Tuko pia na Frank Mayige ambaye ni msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja, pamoja naye Sostenes Nkoba, afisa huduma kwa mteja kutoka Azam TV Max.
kabisa. Haya, sasa tuende kwenye mambo ya pesa.
Naam.
Unajua watu wa pesa huwa hawaongei sana. Lakini ukiwaangalia tu hivyo unajua hapa pesa ipo. Sasa alikuwa anatuambia hapo Sostenes kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye Azam Max, lakini wazi kwamba siku zinavyozidi kwenda kuna maboresho makubwa yanafanyika kwenye AzamPesa. Sasa hivi kitu gani ambacho kimeongezeka ambacho wateja wenu wanapaswa kukifahamu?
Kikubwa kwa sasa hivi kwa upande wa AzamPesa kilichopo ni huduma bure.
Huduma bure.
Bure kabisa.
Huduma gani unamaanisha?
Ukitoa pesa maanake kutakuwa na gharama kidogo.
Aha.
Lakini ukituma pesa kwenda mitandao yote, ukituma pesa kwenda benki ni bure kabisa.
Hilda, hii imeanza limo utatushtuana ndugu yangu. Are you serious?
Kabisa. Au tujaribu.
Nitumie.
Unaweza ukajaribu kutuma.
Jaribu kutumia tuone kama
Jaribu kutuma.
Hata wewe inabidi ndio utume kwenye mtandao kama mfano wa kwangu.
Ehe. Hiyo imeanza lini na itachukua muda gani?
Ipo ongoing.
Okay.
Ndio kwanza imeanza na bado inaendelea. Kwa hiyo tunawashauri wateja wetu wazidi kutumia huduma za AzamPesa kwa sababu huduma za AzamPesa tuko kwa ajili ya Watanzania. Ndio.
Sasa hii ni habari njema sana. Unajua kuna wengine tu ndio tunaisikia hapa. Wasema right from the horse's mouth. Kwa hiyo nafikiri ni jambo kubwa sana hilo, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu makato ambayo watu wanakumbana nayo wanapotumia huduma nyingine za kifedha. Kwa hiyo ni wazi kwamba sasa solution imepatikana, solution ya AzamPesa.
Solution ya AzamPesa.
Nini ambacho sasa mtu anapaswa kufanya ili aweze kunufaika na huduma hizo?
Kwanza kabisa lazima awe na line ya simu.
Okay.
Ajisajili na huduma za AzamPesa. Anaweza kujisajili kwa wakala ambao wako Tanzania nzima, lakini pia anaweza kujisajili mwenyewe kupitia online app. Ana download application ya AzamPesa, ataweka namba ya simu, namba yake ya simu, atapokea ujumbe mfupi ambao utautumia kama one time password, kisha atakuwa amejisajili. Hakikisha tu ana namba yake ya NIDA, kitambulisho cha NIDA, aweze kujisajili na huduma ya AzamPesa. Hivyo tu. Rahisi namna hiyo.
Mambo yanakuwa vizuri.
Na uzuri laini yoyote ambayo atakuwa nayo anaweza akajisajilia.
Line yoyote.
Haya, sasa maswali mengine kuhusu AzamPesa na waachia watazamaji watauliza.
Line yoyote.
0763809770, 0763809770. Frank, mwanzoni niligusia kuhusiana na pressure ambayo inakuwepo, na unajua pia nimegundua kwamba customer behavior ya watu ambao wanatumia huduma zetu mara nyingi ni watu wa deadline.
Ndio.
Mara nyingi inakuwa hivyo, japo mmekuwa mkihimiza sana watu walipie mapema, lakini unakuta bado tuna kundi kubwa la watu ambao wanahitaji kupata huduma siku ambayo watu wengi wanahitaji huduma.
Ni kweli.
Sasa katika mazingira kama hayo, tuambie nini ambacho nyinyi mnakifanya, lakini nini ambacho hasa wateja wenu wanapaswa kukifanya?
Ni kweli. Ya, nashukuru good luck. Kwanza umeongea vizuri hapo. Sisi wa Tanzania tuko mwishoni mwishoni sana. Yaani mteja Anasubiri tukio, kwa mfano Simba na Yanga anacheza, aangalie kabisa wachezaji wako kwenye vyumba vya kuvalia, ndio anakimbia kulipia.
Ndio.
Sasa wakati mwingine mitandao hii unakuta network labda sometimes haiko vizuri na nini. Kwa hiyo sisi kama kitengo cha huduma kwa wateja tunashauri wateja wetu wafanye malipo mapema kuepuka changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa na changamoto kama hiyo, tunawashauri tu wateja kwamba hakikisha unafanya malipo mapema, lakini pia tusisubiri zile deadlines. Pamoja na hayo, changamoto kubwa pia inayotokea sana ni mteja akafanya malipo kakatwa, ni kweli, lakini malipo hayajafika kwenye kisimbuzi chake. Tunapokea pia na tunawasaidia jinsi ya kuresolve tatizo lao kama malipo yanakuwa hayajaingia kwenye akaunti zao. Kuna masaa ambayo huwa tunawapatia kusubiria. Lakini ukiachana na hilo, namba ya simu ya kwetu ipo, yes, ambayo wanapiga moja kwa moja tunawasaidia, na kama nilivyosema mwanzoni pia ya ni 0784 10 8000.
Okay. Na unaweza ukairudia pia hapa.
Hiyo ni namba yetu ya
0784 10 8000.
0784, hiyo ni namba ya huduma kwa wateja.
Okay.
Ndio.
Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pia tupo. Wanatuma taarifa kule za malipo, kama malipo amelipia amechelewa, kama amekatwa. Lakini pia katika pressure hizo hizo tunazoziongelea, kuna wateja wengine wanafanya malipo zaidi. Alikuwa alipe kifurushi cha shilingi 28,000, analipa 280,000.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Hakujipa muda yeye mwenyewe mteja kwamba labda mechi inachezwa labda tarehe 15, tarehe 20, nilipe leo kuondokana na zile changamoto. Unakuta ile pressure ya hapa na pale, analipa pesa zaidi. Kwa hiyo unakuta anaingia kwenye changamoto kubwa, sio ya malipo tu, lakini ya kulipa pesa zaidi. Kwa hiyo elimu ambayo tunaitoa, naam, ndio.
Akifanya hivyo, nini ambacho anaweza kikafuata, ama ile hela itabidi atumie mpaka iishe?
Yes, mteja wanapata changamoto hiyo ni wengi. Akifanya kama hivyo, huwa tunamshauri mteja alipie kifurushi halisi kile kile cha mwanzo cha 28,000. Alafu then sisi tunarudisha ile 280,000 muamala ulio kamili. Hatukati pale 28 ili turudishe zilizobaki. Tunamshauri umelipa 280,000, umekosea, lipa 28,000 tena tukurudishie 280,000. Kwa hiyo tunawashauri tu wateja katika pressure kama hizi, mechi kubwa zikitokea, tamthilia kukimbizana, wafanye malipo mapema. Lakini sisi tunawapatia huduma wakati wowote, sehemu yoyote, kuanzia saa 2 mpaka saa 4 usiku.
Haya, safi kabisa. Na sasa Hilda, mami alikuwa anatugusia kuhusiana na migodi.
Yeah.
Najua bana hatuwezi kuzungumzia migodi tu bila kwenda kuiona migodi yenyewe.
Bila kuiona.
Kwa kuna migodi alituambia iko 28, lakini kuna ule mgodi mama, amesema ile baba lao. Mwenzetu David Wakarungi yuko AzamTV Tazara kwenye moja kati ya migodi yetu kutuonesha mambo jinsi yalivyo. David, kama unanipata, habari za hapo na karibu endelee.
Habari za hapa ni njema sana, na lugha inayozungumziwa hapa ni huduma ya wiki kwa wateja. Na hapa nipo AzamTV Tazara jijini Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona, kukurukakara za maisha ya kila siku zinaendelea, watu kujitafutia mkate wao wa kila siku, lakini kwa mahususi kabisa hapa AzamTV Tazara mambo ni mazuri sana. Asubuhi kabisa tayari wateja wanajongea taratibu kwa ajili ya kujipatia huduma na kupata bidhaa mbalimbali zinazohusiana na AzamTV, na tumefika hapa mapema tu kwa ajili ya kuangalia mambo yalivyo, na kama ulivyoeleza kwamba huu ni mgodi mama, kwa hiyo hiki ndio kichuguu chenyewe hasa linapokuja swala la migodi hapa AzamTV Tazara. Na Onesmo Samuel yeye namuona kule anaendelea taratibu, lakini yeye ndio msimamizi ama mratibu wa mgodi wa AzamTV Tazara. Onesmo, karibu sana ndugu yangu bwana, tuzungumze mambo mawili matatu. Onesmo, naomba tuzungumze. Lakini nimemkuta kazini, yuko busy na majukumu. Habari ya wakati huu? Uko salama?
Niko salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Karibu sana, tupo AzamTV, burudani kwa wote.
AzamTV. Asante sana. Kwanza mgodi wetu mambo yakoje hapa?
Hapa ni Azam TV makao makuu, mgodi wa Tazara, tunaita mgodi mama. Kwa hapa tunatoa huduma mbalimbali za mauzo ya visimbuzi, visimbuzi vilivyoharibika, matengenezo, pamoja na Azam Max usajili, na mteja mwenye changamoto yote tunaweza tukamsaidia hapa. Kwa akifika hapa kwa siku ya leo na atapata biskuti yake, aburudishe mdomo.
Okay. Kumbe kuna hadi biskuti.
Leo si ndio siku ya wateja. Kwa lazima akifika hapa apate kitu kidogo.
Okay.
Yeah.
Kando na kwamba mimi ni mtangazaji lakini pia ni mteja wa Azam TV.
Karibu.
Naweza nikapata biskuti?
Nakupatia.
Asante sana. Hii nimewakilisha wateja wengine wengi. Lakini tufahamu mgodi huu una sifa gani za kipekee ukilinganisha na migodi mingine, kwa sababu mnatuambia huu ni mgodi mama.
Tunapozungumza mgodi mama, ina maana ni shina la matawi yote. Kwa hapa kwa mfano mteja ukifika hapa, japokuwa ni huduma ambayo inapatikana sehemu zote, kisimbuzi chake mteja amekuja kimetengenezwa labda kimeshindikana, sisi tunampa kisimbuzi bure, analipia tu miezi miwili, tunampatia decoder bure mpya kabisa, ambao ni decoder ya dishi. Na akiwa na changamoto ya kisimbuzi labda amekipeleka sehemu zote matengenezo, mafundi tunao wa kutosha. Kwa akikifikisha hapa lazima apate huduma kwa usahihi.
Na sasa katika wiki ambayo tupo, wiki ya huduma kwa wateja, na tupo mgodini hapa, unasemaje na mambo yakoje na wateja wanasema nini?
Hapa naweza nikakuelezea au nikakuonesha vitu ambavyo vipo vinapatikana.
Tunaweza tukafika hapo.
Kasogea hapa. Hapa ni wateja wetu hawa.
Si dhambi tukaona mambo ya ndio.
Ni wateja wetu hawa, kama unavyoona tuna kisimbuzi cha dishi hapa.
Okay.
Tuna kisimbuzi cha antena hapa. Kwa hiyo pia tuna huduma ya Camcard. Hivi vyote ni product ambayo ni Azam TV. Hiki ni kisimbuzi cha dishi ambacho mteja
Tueleze huku tukiwa unaangalia runinga.
ambacho mteja anaweza akapata kwa full dish ni 99,000. Anapata decoder ya kisimbuzi cha dishi pamoja na dishi lake, yeye anaenda kulipia tu kifurushi na kuendelea kupata huduma. Pia tuna huduma ya Camcard. Hii Camcard ni kitu kimoja kile kile. Sasa hivi tunasema ni digital kwa wale wenye TV za smart. Badala ya kukusanya minyaya mingi hiki kingamuzi, anaweza akatumia hii product peke yake ambao anaichomeka kwenye TV moja kwa moja na anapata chaneli zetu zote huduma kama kawaida. Kwa hiyo badala ya kuwa na decoder anaweza kawa na hiki kifaa akapata huduma vizuri kabisa, ambacho ni kifaa hiki kinauzwa 99,000. Kwa mteja ambao tayari ana dishi lake na ana TV yake, tunaweza tukamuuzia hiki kifaa peke yake kwa shilingi 55,000 peke yake. Kwa akifika hapa Tazara makao makuu atapata hiyo product na atapata huduma kama inavyotakikana.
Kabla sija kupungia mkono wa kwaheri, niondane na David, naona shafika naye. Unaambia nini wateja hasa kwenye wiki hii ya huduma kwa wateja?
Ninachoweza kuambia wateja wetu wakaribie hapa Azam TV Tazara. Unaweza kupata huduma zote kwa wakati sahihi na kwa ufanisi zaidi. Tumejipanga kuwahudumia, tunawapenda kwa sababu wao ndo sisi. Sisi bila wao sio sisi tena. Kwa Azam TV tunawakaribisha sana. Yes.
Asante sana Onesmo.
Karibu sana.
Naam, huyo ni Onesmo Samuel, ni mwenyeji wetu hapa Azam TV Tazara, akiwa anasimamia mgodi mama wa Azam TV Tazara hapa. Lakini David Mwambene namuona hapa ndugu yangu. Habari sana, habari za wakati huu ndugu David.
Mambo vipi?
Salama, unaendeleaje?
Ya, niko Mission Possible. Unanielewa nikwambia niko Mission Possible?
Tuelezee.
Ya, hii ni wiki ya huduma kwa wateja na kauli mbiu ya mwaka huu ni Mission Possible. Maana dhamira iliyokamilika. Na dhamira yetu sisi kama huduma kwa wateja imekamilika kwa sababu ya ushirikiano ambao tunaupata na tunautoa. Tunapata ushirikiano mzuri kwa idara ya kwa kampuni zima ya Azam Media, lakini vile vile kwa wateja na wadau. Yes, ikiwa ni wiki yetu tunasherekea, kwa hiyo
Na wewe tutembeze. Onesmo amejidai hapa, ametutembeza hadi kule kwake. Na wewe tutembeze tujue viunga vyako. Huyu David Mwambene nikwambie yeye ndo msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja. Kwa hiyo wiki ya huduma kwa wateja kimsingi ni ya kwake hapa Azam TV Tazara. Ndio ututembeze kwenye viunga vyako hapa.
naam. Yes,
Ndio.
naam. Hii ni huduma yetu, ni eneo letu la huduma kwa wateja na hawa mnaoona ni watoa huduma ambao wanahudumia wateja mbalimbali. Kuna ambao wanapokea simu moja kwa moja zinazopigwa na wateja, lakini vile vile tuna ambao wanajibu wateja kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, WhatsApp na emails. Kote huko tunajibu. Ukituma comment, ukicheki DM tunakujibu. Yes, karibu niendelee kuonyesha idara yetu.
Na tunavyoelekea huko kutuonesha, tutapanda huku Messi, tunaweza tukarudi studio, kisha tukifika huko tutaona mambo yalivyo kwa uzuri kabisa, ili tuweze kupanda kwa ramu starehe. Heri ya huduma kwa wiki ya huduma kwa wateja.
Mission.
Haya bwana, haya ameamua kurudisha kwanza kwa Messi.
Ndio.
Ni kama Ronaldo arudisha pasi kwa Messi, au sio? Haya bwana, sasa huo ndio mgodi. Mgodi huu una mengi. Mgodi sio tu kutoa huduma za kuuza bidhaa kwa maana ya visimbuzi vyetu, lakini pia ni sehemu ambapo pia wanapatikana watu wetu wa huduma kwa wateja kabisa kabisa.
Moja kwa moja. Sasa yapo baadhi ya maswali hapa pengine tuyapitie ambayo yametufikia, lakini tunakukumbusha unaweza ukatupigia kupitia 0763809770, 0763809770 WhatsApp video call. Na huyu ana swali akiuliza, ikiwa kadi yangu namba niliyosajili ilipotea, nafanyaje kujiunga na Azam Max kwa kutumia kadi yangu? Yaani ile ambayo namba ambayo alisajilia ilipotea. Sasa anafanyaje kujiunga tena?
Anachotakiwa kufanya lazima tu verify, tuthibitishe kama yeye ndio mmiliki halali wa kisimbuzi kwa kutumia hiyo smart card number. Kwa anataka kufanya, tunamshauri moja kwa moja atumie ujumbe kwa kupitia WhatsApp namba yetu ambayo atatumia taarifa zake ikiwemo picha ya kitambulisho chake na hiyo smart card namba yake na namba ambayo anataka kutumia kwa sasa. Kwa hiyo kama tukithibitisha yeye ndio mmiliki halali, kwa maana taarifa za usajili za kisimbuzi zinafanana, zina match na taarifa za kitambulisho chake kwa maana ya majina, basi tutabadilisha ile namba na tutaweka namba yake anayotumia kwa sasa. Na namba yetu ningependa niwakumbushe au niwaambie wateja wetu ni 0677 99 66 44. Namba hii unaweza kutupata kwa njia ya WhatsApp peke yake na kwa kutuma ujumbe. Lakini pia kwa wenye email address anaweza akatupata kutumia email address yetu ambayo ni appsupport@azam-paytv.com. Yeah.
Unaweza tena ukairudia namba
Yeah.
Namba ya simu ni ya WhatsApp 0677 99 66 44.
pamoja na
Yeah.
Haya, swali lingine hili.
Haya. Lingine salia hapo hapo kwenye Azam Max, anasema habari zenu, shida yangu ipo kwenye Azam Max, nilikuwa natumia vizuri kabla, lakini wakati huu sasa hivi nikitaka kutumia naambiwa ingiza card number, nikiingiza naambiwa kadi yako inatumika.
Vizuri. Sasa kwenye Azam TV Max kama nilipokwisha kusema hapo awali, unaweza ukaitumia kwa njia mbili. Unaweza ukatumia kama una kisimbuzi cha Azam TV kwa maana ya kuweka namba zako za smart card au kwa kulipia kifurushi. Package ambayo moja kwa moja zinapatikana kwenye application. Kuna vifurushi kule kwa mteja hata kama yeye sio hana kisimbuzi cha Azam TV, anaweza akalipia kifurushi akapata pia hizi huduma za Azam TV kifurushi cha kwenye application moja kwa moja. Kwa hiyo kwa mteja huyo ambaye ana smart card yake, anasema na changamoto anaipata nini?
Anaambiwa kwamba inatumika.
Inatumika, si ndio? Kwa maana yake kuna scenario mbili hapo. Kuna uwezekano alishasajili huyu mteja hapo mwanzo kwa namba nyingine tofauti na hivi sasa amejisajili tena kwa namba nyingine tofauti, lakini ile smart card yake tayari ilishaunganishwa, ilishaunganishwa na namba yake ya awali ambayo alikuwa anatumia. Kwa hiyo anachotaka kufanya sasa, wasiliana sisi kupitia namba yetu, tutathibitisha then tutaiondoa, tutaweka namba hii anayotumia kwa sasa. Au scenario nyingine inawezekana hiyo smart card wateja wengine wanauzana visimbuzi. Kuna scenario amenunua kisimbuzi kwa mtu mwingine, yule mtu mwingine wa awali alishajiunganisha kwenye Azam Max, lakini unakuta anatumia kisimbuzi hivi sasa yeye, au ni kisimbuzi ambacho alipewa na mtu mwingine baadaye. Kwa hiyo scenario kama hizo zinatokea. Kwa anachokifanya tu kama nilivyokwisha kusema, akitutafuta kwa kutumia namba zetu za WhatsApp au kwenye email, basi moja kwa moja tutamsaidia anapotuma taarifa zake.
Naam.
Sawa kabisa. Haya, tupokee simu yako. Halo, habari za muda huu? Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Yasini kutoka Arusha.
Tafadhali punguza sauti ya runinga yako na karibu tuambie.
Sasa ndugu yangu,
Nilikuwa napenda kujua kwamba kwenye huduma za Azam TV Max yapo, maana tayari nishajisajili mara ya kwanza nikawa tayari nishakuwa napata huduma, lakini nilikuwa kwenye simu nyingine, lakini baada ya kununua simu nyingine ikawa inasumbua, lakini baada ya muda sasa imekuja kukubali, lakini baada ya kukubali sasa hivi kila nikifungua bado inaleta changamoto, kwa maana inalodi muda mrefu, yani haionyeshi kitu chochote, bali inazidi tu kulodi. Sasa ningependa kujua ningefanyaje ili niweze kuondokana na changamoto hiyo. Shukran sana bwana Goodluck.
Haya, asante sana, wasalimia Arusha huko ndugu yangu.
Sawa.
Haya.
Pole sana kwanza kwa changamoto hiyo. Lakini mara nyingi changamoto hiyo inasababishwa na network yake mwenyewe mteja. Unajua huduma zetu kama unavyosema za Azam TV Max zimeboreshwa ni angavu. Kwa hiyo na kama mteja network yake au internet anayotumia haiko stable, haiko vizuri, inawezekana akawa anapokea changamoto hiyo. Sasa kuna njia rahisi tu ya kufanya ya kuweza kutatua pia changamoto hiyo. Anatakiwa kufanya, ukiingia kwenye Azam TV Max kwenye upande wa setting, kuna viwango vya ubora wa picha. Anatakiwa tuende kubadilisha set automatic. Set automatic maana yake atapata ubora wa picha kulingana na nguvu ya mtandao au ya internet ambayo anatumia kwa wakati huo. Kwa hiyo hata kama ni nguvu ya mtandao wa internet anatumia ni iko chini wakati huo, basi ubora wa picha utapungua ili iweze kusupport yeye kuweza kuona. Kwa unakuta kwa changamoto anaipata, kwa mfano mathalan unakuta ubora wa picha aliweka uko juu sana. Umeelewa?
Okay.
Alafu yeye anapoingia hivi sasa internet yake iko chini.
Internet iko chini.
Kwa hiyo anashindwa kupata huduma. Kwa hiyo kufanya ni hivyo tu, akiingia kwenye setting, kwenye video quality, ubora wa picha kule anabadilisha, anaweka automatic.
Aweke ngapi sasa?
Kwa hiyo atapokuwepo popote pale atakuwa anapata huduma.
Anaweka automatic kwamba ijibadilishe kwa mujibu wa nguvu ambayo itakuja.
Anaweka automatic. Au kwa mujibu wa okay.
Haya, tunakumbusha unaweza kutupigia simu, lakini wakati huu turejee kwa mwenzetu David wa Karungi ambaye yupo katika mgodi wa pale Tazara.
Oh yeah.
David, karibu uendelee.
Asante, bado tupo Azam TV Tazara na tunaendelea na David Mwambene ambaye ndiye msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja, na mara hii amenipandisha sehemu ambaye yeye ndiye ana jukumu la kutuambia hapa ni wapi. Hapa tupo wapi?
Naam, hili ni eneo ambalo simu za wateja zinapokelewa moja kwa moja. Kama unavyoona tuna wataalamu wa kutosha kuwahudumia wateja wetu. Wakipiga simu kitengo cha huduma kwa wateja kupitia zile namba zetu, hawa ndio wanaokuhudumia, hawa ndio wanaokupokea. Na kimsingi kazi zao kubwa ni kukupatia mteja wetu wewe taarifa kuhusu bidhaa zetu na huduma zetu. Huduma zetu za visimbuzi, kwa maana bei za visimbuzi, upatikanaji wa visimbuzi, namna kutumia visimbuzi vyetu kama vile vifurushi, huduma za kujihudumia na huduma mbalimbali. Hawa wabobezi wapo hapa. Kama unavyoona tuna idadi ya kutosha kuweza kuhudumia wateja wetu. Hakuna mteja ambaye atapiga simu na hatahudumiwa, wote watahudumiwa. Kama unavyoona tuko bize, wiki ya huduma kwa wateja, tunazungumza na wateja wetu. Kimsingi tunafurahi sana kwa sababu ni wiki ambayo inatupa tathmini ya namna gani sisi tunatoa huduma kwa wateja kwa huu mwaka, lakini vile vile tunachukua na maoni na mrejesho kutoka kwa wateja wetu, ni maeneo gani tuwaboreshe ili tuendelee kuwapa huduma bora zaidi.
Ni kwa kiasi gani hiki kitengo kinasaidia kuwatofautisha nyinyi Azam TV katika kutoa huduma ukilinganisha pengine na wengine huko?
Namba moja kwanza, Azam TV sisi tunajivunia kwenye ubora. Ubora kwa maana ya standard ya huduma ambazo tunazitoa. Namna mteja anavyopokelewa, namna anavyohudumiwa, satisfaction inakuwa satisfied kabisa, tunasema mission possible. Lakini namba mbili ni namna ambavyo tumejitanua. Sisi ni huduma kwa wateja ambayo tupo kidigitali zaidi. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana, lakini tupo kimataifa. Kama unavyofahamu tuna application ya Azam Max, na watumiaji wa Azam Max wako ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunahudumia wateja ndani ya Tanzania, nje ya Afrika, kwa kifupi dunia nzima. Sisi ni wa kipekee sana. Yes.
Ndio. Na sasa David, naona hao wako busy wanahudumia wateja, wengine wanaongea na nini, na wengine hata hawajajua kama tumeingia, kwa sababu wameweka headset kwenye masikio.
Na
Tunaweza tukapata wa kuzungumza naye akatueleza huduma kwa wateja, japo mmoja au wawili ambaye unaona hayuko busy sana.
yeah.
Wewe utusaidie kuchagua kwa sababu majukumu yao unayajua vizuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Ngoja niangalie ambaye hayupo na mteja hapa saa hizi ili aweze
Unaona wengi wanaendelea kuongea hapa, wanaongea na wateja.
sawa.
Simkatishe.
Naomba tuzungumze na dada hapa. Yes, dada Christina. Dada Christina.
Dada Christina.
Dada Christina yupo anahakiki taarifa za wateja.
Okay. Ndio.
Yes.
Christina, habari ya kazi?
Salama.
Heri ya wiki ya huduma kwa wateja.
Asante, tunashukuru.
Ndio, kazi zinaendaje?
Nenda vizuri tu.
Ndio. Kwanza unazungumziaje hii wiki ukiwa wewe ndo upo jikoni unamhudumia mteja moja kwa moja?
Kwa kweli tunafurahi kuwahudumia wateja wetu. Wateja wetu wanatupa changamoto zao mbalimbali. Tunafurahi wanapotuambia, wanatupa feedback nzuri, wanaridhika na huduma zetu.
Lakini anayehudumia mteja ni mtu, na huyu mtu ana hisia. Siku ukiwa umekwazika au una furaha sana, yani ujisikii uko moodless na unabidi umhudumie mteja, inakuwaje sasa hapa?
Ni wajibu wangu kumhudumia mteja. Kwa hizo changamoto nyingine ndogo ndogo tunakabiliana nazo tu.
Lakini wewe ni binadamu sasa, ndio hiyo siku yani uelewi kabisa, umekwazika, mambo yamepangiliana, yamepandana kichwani, inakuwaje? Na unapaswa kumzungumza na mteja na kumhudumia.
Ni wajibu wa mteja kupata haki yake, kupata huduma. Kwa hiyo zile tempa zangu zote naziweka pembeni. Yaani mteja hataki kujua kabisa tempa zangu.
Asante sana Christina.
Kupata huduma. Asante.
Asante. Christina ametuambia ni haki ya mteja. Yaani wewe hayo mambo yako yaani mambo yake hayamuhusu mteja. Kwa hiyo ni kumhudumia mteja. Bado tupo AzamTV Tazara, tunaendelea kuangalia wiki ya huduma kwa mteja. Tunaenda kuangalia idara nyingine. Nirejeshe matangazo haya studio kwa Hilda na Goodluck pamoja na timu yote ambayo mpo hapo.
Asante sana David kwa kutueleza kuhusiana na hilo. Na katika maswali ambayo umetuma, swali sasa kwa upande wa kitengo cha huduma kwa wateja, Frank, kuna muda mtu anapiga simu kama anasubiri kwa muda ili kupata huduma.
Ndio.
Sasa swali ni kwa vipi mnahakikisha na wahudumia pia kwa wakati?
Ya, ni kweli. Wateja ni wengi na wanapopiga simu zile laini zetu zina numbers ambazo zinakuwa ziko pale kwamba wateja wakifikia kadhaa ile laini inakuwa imejaa. Kwa hiyo mteja huwa analazimika kusubiri pale. Kwa hiyo ili kuondokana na hii changamoto, ndio maana tukawa tuna platform zingine ambazo zitakuwa zinatusaidia ukiachana na mteja kukaa sana kwenye queue. Kwa hiyo tunawashauri wateja kama atakuwa hatupati kwa wakati kwenye simu, ina maana ni mteja mwingine tayari yuko kwenye queue na anahudumiwa. Kwa hiyo anaweza akaingia kwenye Instagram page yetu akatuma ujumbe pale, au akatuma email kwenye email ya info@azam-media.com, pia tutamsaidia. Kwa hiyo asikae tu kupiga simu siwapati siwapati, wakati kuna platform zingine zipo na zina watoa huduma wa kutosha. Kwa hiyo waende upande ule pale, watafika pale, tutawasaidia.
Na watu wamekuwa wajanja, ukishapata hiyo changamoto wanampigia tu mtu yoyote ambaye yuko Azam.
Ndio.
Unaweza kushangaa hata sisi kuna wakati tunapokea simu za huduma kwa wateja.
Ni kweli.
Na inabidi ushughulikie.
Ni kweli kabisa.
Inabidi ushughulikie, utafanyaje sasa? Lakini hiyo option pia ni nzuri ya kuwatafuta kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kweli.
Sasa kabla tujarudi kule kwenye mgodi mkuu, msimamizi wa migodi aliniambia kwamba kuna ofa. Kuna ofa ambayo sasa ataitangaza rasmi hapa live, na tumpe nafasi hiyo wakati ambapo tunasubiri David akiwa tayari atuambie kitu gani hasa atatuonyesha kule. Karibu sana.
Asante sana, good luck. Mimi napenda kuwaambia wateja wetu wa AzamTV ya kwamba walikuwa wakitulalamikia sana hizi ofa zinazotolewa, tunawarushia matangazo, ukienda sehemu fulani utapata ofa ya sehemu fulani, wakasema mbona maeneo ya Dar es Salaam kuna baadhi ya maeneo hamfanyi hivyo vitu.
Yeah.
Sasa katika kuadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja na katika kumalizia huu mwezi mzima wa Oktoba, naomba niwatangazie rasmi kwamba ile ofa ya 95 ya kisimbuzi cha dishi unaweza ukaipata katika migodi yetu minne kwa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ilikuwa kama imeachwa pembeni, walikuwa wanafanya sana watu wa kanda tofauti tofauti. Sasa basi, kwa mteja wetu ambaye unapatikana Tegeta, kuanzia leo unapofika katika duka letu la Tegeta pale kwa Tegeta tuko karibiana na kwa Ndevu.
Unasahauje ndevu?
Tegeta kwa ndevu.
Na unazo hapo, na unazo nimesahau.
Ndevu sio kitu cha kusahau.
Sasa kwa mteja ambaye yuko maeneo ya Tegeta, tunaomba afike katika mgodi wetu wa AzamTV, pale atapata kisimbuzi chetu cha dishi kwa bei ya shilingi 95,000.
Ndio. Oh.
Hii bei ina last kwa muda wa mwezi mzima mpaka tarehe 30. Lakini kwa mteja atakayeenda leo na kesho atakutana na Kivuruge na Mrisho Senga, wao watampa, kuna zawadi tumeziandaa kwa ajili yao tofauti na punguzo la bei.
Oh.
Kwa hiyo hiyo ni kwa Tegeta.
Okay.
Lakini kwa tarehe 16 na 17 tutakuwepo Mbezi Beach. Bila kujali kwamba bei ipo pale pale, atakuwepo tena Mrisho Senga na Kivuruge pamoja na Ambasada wetu hawa wengine ambao na penyewe watafanya hivyo hivyo, watatoa zawadi kwa wateja ambao watakwenda kununua full kit, atapata zawadi. Tumeziandaa zawadi, ziko pale, hatuwaambii ni nini, wacha waende wakajionee wenyewe.
Naam.
Lakini tunaenda pia katika tarehe 23 na 24 tutakuwepo Chanika. Wateja wetu wa Chanika hatujawasahau, na nyie ndo mliraise sana haya malalamiko ya kwamba hatujawapa ofa. Sasa tarehe 23 na 24 mtakutana na Kivuruge na Mrisho Senga kwa ajili ya kuwapa zawadi, lakini kuanzia leo ukienda katika migodi hii unapata zawadi, unapata ofa ya kifurushi, ya kisimbuzi kwa shilingi 95,000. Lakini nimalizie kwa upande wa Kigamboni. Kigamboni pia na nyie wakazi wetu wa Kigamboni, mnapofika katika migodi mgodi wetu wa Kigamboni pale karibu na msikitini feri kabisa pale, unaweza kupata hii ofa kuanzia leo, lakini ukienda tarehe 30 mpaka tarehe 1 utakutana na ambasada wetu na atakupa zawadi. Nipende kuambia sana tunawapenda na tunapenda muenjoy hii ofa, na ni wakati rasmi wa kuweza kuitumia. Karibuni sana.
Mimi nikushukuru, hata watu wa Chanika wamewakumbuka kwa sababu tunapokea simu nyingi sana kutoka Chanika.
Kabisa. Chanika ni katika duka ambalo ni ukanda ambao tumepata malalamiko mengi.
Ndio.
Kwa sababu labda niseme tu kwa upande wa antena unashika baadhi ya ukanda. Kwa hiyo wale wanatarajia sana dishi.
Naam.
Sasa na dishi tulikuwa tumewaacha. Kwa hiyo sasa ndo wakati wao.
Okay. Haya, safi kabisa. Mambo ni mazuri. Hilda, najua pia tuna shauku ya kurudi tena kule kwenye mgodi mkuu, sio?
Naam, turudi tena na tumalizie pia na baadhi ya maswali ambayo yapo, na turudi kwake David. Karibu.
Asante, bado tupo katika mgodi mkuu hapa ama mgodi mama Azam TV Tazara, na moja kwa moja bado nipo na David Mwambene, msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja. Tunaendelea hapa, tupo sehemu gani tena?
Naam, hapa tupo kitengo maalum ama special task ambayo inahudumia wateja mbalimbali katika maeneo maalum. Tuna agent support, hawa wanahudumia mawakala wetu. Tuna WhatsApp support, hawa wanahudumia wateja wetu ambao wanatucheki kwenye namba yetu ya WhatsApp ile. Tuna Azam Max ambao wanahudumia wateja wetu wanaotumia application yetu ya Azam Max. Tuna training and development, hawa wanahakikisha watu wa huduma wanajengewa ubora na kuwezesha kutoa huduma kwa mbalimbali, lakini vile vile tuna kitengo cha quality assurance ambacho kinadhibiti ubora wa huduma tunazo.
Ngoja nimsikie mmoja hapa kwa sababu na muda sio rafiki kwangu. Jamani, habari ya wakati huu? Pole na hongera kwa kazi.
Asante sana, karibu.
Ndio heri ya wiki ya huduma kwa wateja.
Asante sana, karibu.
Ndio, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nuswaiba Hashim.
Ndio, nazungumzaje wiki hii kwa ujumla kwa upande wako kama mtu wa huduma?
Kama mimi mtu wa huduma kwa wateja katika upande wa Azam TV, tunahakikisha kuwa kila changamoto ya mteja ambayo itafikishwa mezani kwetu basi itapatiwa utatuzi.
Na unawahudumia wateja wa aina gani?
Mimi nahudumia wateja ambao wametoka call center. Let's say mteja amepiga call center, tatizo lake limeshindikana, kwa hiyo litatumwa kwetu, nitalifanyia kazi kwa ufanisi zaidi na kuhakikisha kuwa mteja anapata huduma iliyo bora. Ndio.
Aisee, hongereni sana.
Asante sana, karibuni.
Asante sana Azam TV, burudani kwa wote, mambo ni mazuri sana. Mimi good luck kwa niaba ya ndugu yangu David Mwambene wa jina wangu hapa, na kushukuru sana.
Asante sana. Sisi tunawashukuru wateja wetu wote kwa kuendelea kutuamini, kuendelea kutumia bidhaa zetu. Tunaendelea kuboresha huduma zetu. Kwa mwaka ujao tukikutana Customer Service Week itakuwa zaidi ya Mission Possible. Kwa hiyo nawatakia wateja wetu heri ya wiki ya huduma kwa wateja. Asante.
Asante sana. Huyo ni David Mwambene, msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja hapa Azam TV Tazara, kama tulivyozungumza naye. Lakini wale wenzangu Wachaga wanasema charity begins at home, ama hisani ama ukarimu unaanzia nyumbani. Na mimi nilivyofika tu hapa, kando na kwamba ni mtangazaji lakini pia mimi ni mteja wa huduma na bidhaa za Azam TV. Nimepewa biskuti, kwa hiyo ukarimu unaanzia nyumbani. Nikutakieni kila laheri katika huduma, katika wiki ya huduma kwa wateja. Mimi ni David Wakarungi kutoka Azam TV Tazara.
Haya bwana David, nakushukuru bwana. Najua alikuwa anasubiri kwa hamu muda wa kwenda kula hiyo biskuti.
Haya, sasa tumebakia na muda mchache na pengine tupate muda kwa kila mmoja wenu kukamilisha na kueleza neno hasa kwa wateja ambao wamekuwa wakitumia huduma hizi.
Kabisa.
Sijui tuanzie wapi?
Sasa nafikiri kabla hawajaondoka kuna ile trial transaction ya tuone kama ni bure. Sasa bora hujatuma.
Sasa mimi siko karibu na simu hapa. Lakini kama mngefanya hapo ukamtumia dada yako.
Kwa kweli unaweza ukafungua application.
Nani? Yaani simu yangu sasa nyingine yenye hela iko kule. Au tukuletee simu.
Sababu zinakuwa nyingi. Ngoja tuweke pembeni hilo.
Haya bwana.
Haya, tuanzie kwako. Azam Max, tumepokea pia maswali mengi na kulikuwa na mengine hapa, pengine tutakupa pia kwa ajili ya kufuatilia zaidi. Nini ambacho unawaambia wateja?
Kikubwa wateja wetu, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Azam TV Max ya sasa, burudani popote. Kwa hiyo popote pale ulipo duniani, namaanisha unaweza ukaipata Azam TV Max. Kwa hiyo especially kwa watu ambao wako diaspora, ambao Watanzania wanapenda sana maudhui ya nyumbani, na inawezekana kwa namna moja au nyingine miaka ya nyuma walikuwa wanakosa kuangalia tamthilia za nyumbani hapa, filamu na vitu vya namna hiyo. Sasa hizi kwa kutumia Azam TV Max popote walipo wataweza kuona tamthilia kama vile Kombolela nyingine nyingi, lakini ligi yetu ya nyumbani hapa popote pale ulipo unaweza kuona ligi nyingine mbalimbali. Lakini pia kwenye upande wa wateja labda kututafuta na kupata, ningependa kurudia ile namba kwa umuhimu 0677996644. Hiyo ndio namba yetu ya WhatsApp. Lakini pia unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyo Instagram na Facebook, kuandika tu Azam TV Max app. Hata kule pia wakiuliza swali watajibiwa. Kuna watu wa huduma wetu kule. Lakini pia kwenye email unaweza ukatupata appsupport@azam-paytv.com. Kwa hiyo nimalize tu kwa kusema kwamba Azam TV Max, burudani popote.
Safi.
Shukran sana. Kwako Jacqueline.
Kwangu mimi ile trial transaction bado tutaifanya.
Okay.
Bado tutaifanya, lakini pia nashauri wateja
No.
Yeah.
waendelee na wao kufanya, wafanye miamala ili waweze kuona faida ambazo tunaziongelea hapa. Lakini pia tunawapenda na tunawashukuru kwa kuwa wateja wetu. Kama watakuwa na maswali, wana changamoto ambazo wangependa kutufikia, wanaweza kutufikia kwa namba yetu ya simu ya huduma kwa wateja 0800 785555. Ila pia tuna namba yetu ya WhatsApp 0677 822222.
Watu wasije wakafikiri ni namba yako hiyo. Hebu irudie tena hiyo ya WhatsApp.
Ya WhatsApp ni 0677 822222.
Okay. Haya.
Haya. Kwako Frank.
Kwanza kabisa kuelekea wiki ya huduma kwa wateja, sisi kama AzamTV tunawashukuru wateja wetu kwa kuendelea kutuamini, na sisi kama AzamTV tunasema tutaendelea kuwapatia huduma bora. Kwa hiyo waendelee pia kutuamini, mambo mazuri yanakuja. Lakini pia napenda kutoa ushauri pia kwa wateja wetu, walipie mapema kupata huduma bora zaidi. AzamTV kila siku mambo ni mazuri, kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 4 ni bandika bandua, tamthilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo natumaini kwa mwaka unaokuja
Anza asubuhi kaka, maana asubuhi pia kuna morning trumpet na nini mpaka hebu sema saa 24.
kuanzia asubuhi mpaka saa 4, masaa 24, kutana na habari ya saa 2 pale safi kabisa.
Yes.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa mwaka unaokuja itakuwa ni zaidi ya hapa. Lakini pia tuwashukuru nyie kwa kutupatia platform kama hii kuja kuzungumza na wateja wetu moja kwa moja. Kwa kweli mrejesho ni mkubwa, tunashukuru sana. Yes.
Safi kabisa. Haya, tumalize na bosi wa migodi sasa.
Mimi nasisitiza na kuwekea mkazo kwa kusema kwamba tunaadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, lakini tunawathamini wale wateja wetu ambao tayari tumeshawakamata. Lakini kwa namna moja au nyingine umepata changamoto katika kisimbuzi chako ambacho unaweza kupata maudhui yako. Wewe mteja wetu, sisi tunakuthamini na naomba ufike katika duka letu lolote lile, ukipeleke kisimbuzi chako au dikoda yako au kamkadi yako, utaweza kufanyiwa marekebisho bure. Na ukiwa kama unaona uko mbali na duka, tuna mawakala ambao wamekuzunguka. Tafadhali naomba ufike katika maeneo ambayo tuna wawakilishi wetu, watatufikishia kifaa chako na tutaweza kukuwekea katika mazingira mazuri ambayo unaweza ukapata tena huduma zetu za AzamTV. Karibuni sana.
Asante sana mami.
Tunajua bosi wa migodi una madini mengi sana. Mengine tutaweka kwa siku nyingine, au
Sasa
Yeah.
sio?
kwa kifupi sana Nkoba, Dakika moja, naona ulikuwa na jambo la kumalizia.
Nisingependa kutoka bila kuwakumbusha wateja wetu hili pia kwa umuhimu. Pia tuna chaneli yetu ya WhatsApp ambao huku sasa mteja anaweza kupata update za Azam TV Max zote, labda vipindi vinavyoendelea kwa wakati huo, timetable, habari zilizokuja na vipindi vingine ambao ni Azam TV Max. Kwa anaingia kwenye WhatsApp updates, anaandika Azam TV Max, anaifollow, kwa atapata taarifa zote za Azam TV Max kupitia hiyo channel.
Asanteni sana jamani, karibuni tena na heri.
Shukran sana.